Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uende kwa subscribe. Karibu sana katika channel yetu ya Mtoto Media. Hapa nimekuandalia update kuhusiana na wanawake wawili ambao wanakonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Hawa si wengine ni Zari pamoja na Tanasha. Na kiukweli kwa muda mrefu kidogo tumeona Zari amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii, na inasemekana kwamba ndiye mwanamke ambaye kiukweli ana mvuto sana katika Instagram. Na ukizingatia ana followers milioni 10 kasoro, na sasa hivi ni mwanamke ambaye kiukweli ana mashabiki wengi sana. Sasa ikigundulika kwamba Zari kwamba kitu fulani labda kimemkera, au yeye akigundua kwamba kuna mtu mmoja labda amemkera, huwa hamcheleweshi. Sasa shida inayokuja ni kwamba Karima Story na wengine kibao wanasema kwamba Zari anajifananisha na msichana mdogo au binti mdogo wakati umri wake umeenda. Hayo ni maneno ya wadaku ambao wanakuwa wanayazungumza. Sasa shida ambayo inayoonekana ni kwamba kama ni hivyo basi wanamaanisha kwamba Zari anapata tabu sana kuona kwamba Tanasha ndiye anayepewa kipaumbele zaidi tofauti na yeye mwenyewe, na ndio maana anafanya hayo yote kwa ajili tu ya kuweza kujifananisha. Sasa basi ni kwamba kuna kitu ambacho nimekuja kukigundua hivi punde tu ni kwamba Zari anaonekana kutoridhishwa na mwenendo wa mapenzi yake pamoja na Diamond kama ilivyokuwa siku za nyuma, na hii sasa inasemekana kwamba hayuko tayari kushuhudia Diamond akimuoa mwanamke mwingine tofauti na yeye. Yani kwamba itakuwa ni gumzo kubwa sana endapo kama Zari ataweza kumuoa, no, kama Diamond atakuja kumuoa mwanamke tofauti na Zari. Sasa ndio maana akaamua kujihami. Siku zote wanakuambia bwana, ukiona kama unaanza kushindwa basi rudisha majeshi nyuma, kwa sababu siku zote mtu anapokushambulia hakikisha kama majeshi yako hayakaa sawa sawa, basi jihami, jilinde ili usije ukapoteza heshima ambayo ulikuwa unaitafuta. Sasa kitu ambacho kinafanyika sasa hivi na Zari ni kama kujihami hivi kwamba hapana, mimi sasa hivi nimeamua kuwa na Dark Stallion, kwa sababu hataki kuonyesha kwamba ana competition wakati anagundua kabisa kwamba majeshi yake hayana uwezo wa kupambana na Tanasha. Na kitu hicho basi ndio maana akaamua kujihami na kuweza kumweka wazi hadharani mwanaume ambaye anatoka naye. Hiyo tu ni kwamba isije ikaonekana kama ameachwa, na hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye ulikuwa unapambana afu mwisho wa siku ukagundulika kwamba ulikuwa unapoteza nguvu zako bure. Ni bora tu ungefanya vitu vingine au kazi nyingine au shughuli nyingine tofauti na haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sasa Tanasha Zari ameamua kuja na mtindo mwingine na ameamua kufanya kwamba yeye hajaumizwa na chochote na anaamua kuendelea na maisha mengine, kwa sababu anajua ndoa i karibu kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Na kiukweli ashagundua kabisa kwamba kwa watu wa karibu ambao wanampa udaku Tanasha nani Zari, ni kwamba inasemekana kwamba Diamond alivyoenda siku ile na ndege binafsi kule nchini Kenya, alienda kupasha kiporo na alimuonyesha Zari kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote na kwa muda wowote. Kuchukua ndege binafsi sio masiara, ni pesa ndefu kidogo, na akaamua kwenda kumfuata kule Tanasha na kuonyesha zile video katika Insta story. Ni kitu ambacho Diamond sio kawaida. Na baada ya hapo akaamua kurudi nyumbani. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana Diamond, ni kwamba inasemekana kwamba ilikuwa ni dhahama huku kwa Zari, kwa sababu aliona kabisa kwamba hapa kitakachokuja kutokea kiukweli itakuwa ni fundisho kwangu na itakuwa ni fundisho kwa wengine ambao wanapambana na vitu ambavyo hawana uwezo navyo, kwa sababu wanakuambia siku zote vita ya bunduki panga la nini, au sio? Kwa hiyo akaona sasa hivi aweze kutafuta silaha ambayo inafanana na vita ambayo iko mbele yake. Lakini sasa kitu alichokuja kugundua ni kwamba anakuja sasa kugundua kwamba aha, kumbe Diamond hayupo pamoja na mimi, hayupo pamoja na Hamisa, bali yupo pamoja na Tanasha. Na sasa vitu ambavyo anaviona Zari katika mitandao ya kijamii, tunaona Mama Dangote anamuita Naseeb Junior pacha wa Diamond, kitu ambacho kinamchanganya Zari kwa mara nyingine, anashindwa kuelewa kwamba Ina maana kwamba Naseeb Junior anafanana sana na Diamond. Hawa wanangu hawafanani na Diamond. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho kimeweza kumchanganya sana akili na kuona kabisa kwamba nafasi yake ni ndogo mno na hawezi kufanya chochote kwa sababu ndio yashatokea na mama mkwe, Mama Dangote ndio kila kitu kwa Diamond, na Mama Dangote akisema chochote kwa Diamond hakuna kupinga. Ni hicho hicho ambacho amekizungumza, basi ndio hicho hicho ambacho kinakuja ku happen. Kwa hiyo akaona hapana, kwa haya matukio mawili haya yanayoendelea ni kwamba inabidi nimweke hadharani ili niweze kupunguza maumivu ambayo yanayaona. Ingawa ndio anaweza kawa na huyu Dark Stallion, anajiita hivyo Dark Stallion, lakini kiukweli bado Zari anaumia ndani kwa ndani kuona Tanasha anapewa kile kitu ambacho alikuwa mwanzo anakipata. Na wanakuambia siku zote kwamba ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Ni kwamba alichomfanyia Wema sasa hivi ndicho kinachomrudia yeye. Yaani siku zote katika maisha huwezi kufanya kitu kwa kudhurumu, basi ujue na siku moja naye pia utakuja kudhurumiwa. Nisina maneno mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.